Asante sana wewe kuwa wa kwanza kuweza kuhakikisha unafuatilia Kichafue TV na kupata uchambuzi wa kina kuhusiana na kile kinachoendelea. Leo hii tunaangazia dabi ya Simba na Yanga ambayo inatarajiwa kupigwa hapo kesho na vitu muhimu, tathmini ya kina na uchambuzi wa kina huu hapa tunakuletea. Cha kwanza, tutegemee kuwa game ya aina gani? Lazima unajiuliza wewe mtazamaji au unayefuatilia Kichafue TV. Lazima itakuwa ni game ambayo kumsoma mpinzani. Namba mbili, itakuwa ni game ya staili ya kuhakikisha kwamba wachezaji wote wanakuwa sahihi kwenye matendo. Namba tatu, kuigawa game katika vipindi vya dakika 45 katika vipindi vitatu. Kipindi cha kwanza kumsoma mpinzani, kipindi cha pili kutafuta matokeo na kipindi cha tatu kumshambulia na kuzuia kile ambacho umekipata. Ndivyo game ambavyo itakuwa. Lakini pia tutaziona master za namna ambavyo Gamondi atacheza, lakini pia Fadlu Davids atakavyocheza. Niko na mwenzangu Azuka hapa, sekunde chache atuambie ni wachezaji gani ambao wanaangaziwa kuwa hatari sana kwenye mchezo wa kesho.
Itakuwa ni mechi ngumu sana Cooks. Nashukuru pia kwa kunikaribisha, lakini mchezo wa kesho ni mchezo mgumu sana ambapo tazama Yanga na Simba ni mchezo ambao unakuwa haueleweki, lakini mchezo ambao unakuwa na utofauti wa kwenda kucheza uwanjani. Kesho wachezaji ambao watakuwa hatari sana kwa Yanga ni Dube. Dube unajua ameonea sana Simba katika siku za karibuni, lakini Maxi pia na Aziz Ki na Chama wengi wamewazungumza kuelekea mchezo huo. Ukiangalia kwa upande wa Simba kuna Ateba ambaye yuko katika eneo la ushambuliaji, Fernandes na pamoja na Ahoua amekuwa ni hatari kwenye midfield. Che Malone atakuwa anaongoza katika safu ya ulinzi. Lakini ukiangalia tu kitaalamu ni kwamba mchezo utakuwa ni mgumu na hii ni dabi. Walimu wote wawili wamejaribu kukaa kuangalia mipango yao. Lakini Simba ukiangalia kwa jinsi ambavyo wamefanya usajili wa vijana, mechi itakuwa ni ya kasi sana. Ni mechi ya kukimbia kwa dakika zote 90 kwa sababu Simba ina vijana wengi na Yanga ina baadhi ya watu ambao umri wao umekwenda kidogo, licha ni machachari wanapokuwa uwanjani. Kwa hiyo tutarajie mchezo ambao utakuwa ni wa vurugu kali sana uwanjani kutazama ni nani ambaye anataka matokeo. Ukiangalia Simba michezo kadhaa amefanya vibaya, Yanga amepata matokeo. Kwa hiyo kuelekea mchezo huu ni mgumu zaidi.
Asante sana mwenzangu Azuka, tathmini na uchambuzi wa kina kuelekea mchezo wa kesho. Sasa niwaletee mechi nne tu za mwisho ambazo wamekutana hawa Yanga na Simba. Mechi ya kwanza kabisa ya hivi karibuni katika mechi hizi za nne, Yanga 1 Simba 1, Simba 2 Yanga 0, Simba 1 Yanga 5, Yanga 2 Simba 1. Ilikuwa ni mechi ya mwisho kabisa huo. Tutarajie nini kesho? Endelea kufuatilia Kichafue TV kwa taarifa nyingi, tathmini ya kina na uchambuzi, mchezaji mmoja mmoja na namna ambavyo watatumika uwanjani. Mimi naitwa Cooks Ando, asante kwa kufuatilia.